Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi nimewaandalia milkshake iliyoekwa strawberry pamoja na lozi. Yaani milkshake hii ni tamu na ni tamu sana. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment nzuri hapo chini na kugusa kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na ikiwa haujanifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram zote natumia Najla's Kitchen. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Moja kwa moja tukianza na utengenezaji wetu huu wa milkshake, utabandika maziwa yako jikoni. Mie nimepima maziwa mililita 500. Kisha utafuatilia na kuweka sukari kiasi chako, na nimeweka arki ya strawberry kifuniko kimoja. Basi baada ya kuweka arki yako, utachanganya vizuri ili mchanganyiko wako upate kuchanganyika vizuri. Na ufahamu kuwa hapo sijaweka rangi yoyote, nimeweka harufu ya strawberry peke yake. Pia nitafuatilia na kuweka iliki kijiko kimoja chakula na nitachanganya tena vizuri. Na baada ya kuchanganya vizuri, basi utauacha mchanganyiko wako mpaka uanze kutokota. Kama unavyoona basi hapo maziwa yetu yameanza kupanda. Utachukua kichungio chako na utaanza kukoroga maziwa yako ili yasimwagike, na utaacha yapikike katika moto mdogo mdogo mpaka yatakapoiva vizuri na kupata harufu ya iliki pamoja na ya strawberry. Basi na baada ya maziwa yako kuiva vizuri, yani milkshake yetu, utazima jiko lako na utaacha milkshake yako ipate kupoa. Basi na baada ya milkshake yako kuanza kupoa vizuri, utachukua kichungio chako na utaichuja milkshake yako ili tutoe taka zile za iliki zilizobakia katika milkshake yetu. Hapo basi utaichanganya vizuri milkshake yako na utaiwacha ipoe vizuri. Na baada ya kupoa vizuri, basi utaenda kuiweka katika friji ili ipate baridi vizuri. Na kama unavyoona basi hapo milkshake yetu imeshika baridi vizuri. Basi utachukua lozi zako na utazikata vipande vidogo vidogo na utaweka katika glasi zako ambayo utakayowekea milkshake yako, na utaandaa milkshake yako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Yaani milkshake hii ni tamu na ni tamu sana na itapendeza sana. Wakati ukishashiba biriani yako siku ya Eid, basi unapata glasi yako moja ya milkshake ikiwa baridi sana. Kama unavyoona mashallah, inapendeza sana na ni nzuri sana sana ajabu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na pia kama haujanifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kote natumia Najla's Kitchen.